Zimeita watu majina. Na Yesu kila mara alivyokuja, moja ya kazi Yesu aliyokuja kufanya, anasema nimekuja kuwaweka watu huru, nimekuja kuwafungulia wafungwa. Na mmoja ya watu ambao tamaduni mahali mahali zimewagandamiza na Yesu amekuja kuvindicate ni wanawake. Ukiangalia kuna namna, kuna narratives tunazipokea, kuna maelezo fulani tunayapokea yanahusu wanawake ambayo ukiangalia sivyo neno linavyosema. Kwa lazima turudi kwenye neno la Bwana, linamsemaje mwanamke, sio mhubiri alituambiaje kuhusu mwanamke Msamaria. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia mabinti vizuri? Lazima turudi kwenye neno la Bwana. Lazima tu question tamaduni mbalimbali, whether ni tamaduni za asili au tamaduni za usasa. We have to have a question mark always. Je, huu ndio wanamke wa kibiblia? Is this biblical manhood? Kwa hiyo ninakuita Talitha kumi. Kutoka wapi? Kutoka kwenye tamaduni dhidi ya mwanamke wa kusudi la Mungu. Umeelewa sasa? Na hizo namaanisha hizo tamaduni za kale na tamaduni za sasa, na nyingine tutaendelea kuangalia hapo mbele, kwa sababu kuna namna hata sasa hivi mwanamke unaambiwa mwanamke ni hivi, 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 ambayo vile vile ni anti-biblical, ni kinyume cha maandiko, inaenda kinyume cha Biblia. Lazima vile vile, sisemi tu tukatae tamaduni za kale, nasema vile vile tukatae tamaduni zozote, tubaki kwenye neno la Bwana. Kwa nimekuita uinuke kutokea kwenye hizo tamaduni. Haleluya. Haleluya. Wapi tunainuka tena kutoka? Mbili, tunainuka kutoka kwenye tafsiri potofu dhidi ya mwanamke wa kusudi la Mungu. Tafsiri potofu dhidi ya mwanamke wa kusudi la Mungu. Mmoja ya watu ambao Mungu alitupa kama zawadi hapa duniani, baadaye akaondoka, anaitwa Dr. Myles Munroe. Myles Munroe wakati fulani amefundisha kuhusiana na kwa kadiri muda unavyoenda, tamaduni zinaenda mbele, ndivyo ambavyo kuna kitu kinaitwa redefinitions. Watu wanaanza kuredefine vitu. Kwa mfano sasa, Biblia kuna namna imesema mwanaume ni nani, mwanamke ni nani, mtoto ni nani, baba ni nani, mama ni nani, mchungaji ni nani. Imedefine. Wale ambao tuko nami kwenye mitandao ya kijamii mmeona kuna kitabu nakisoma kinaitwa Brothers We Are Not Professionals, ambacho kinaelezea kuhusiana na huduma ya kichungaji. So sasa hivi pia dunia ina redefine what is pastoral ministry. Inaleta tafsiri mpya ya huduma ya kichungaji. Kwa hiyo redefinition inaendelea, inaendelea, inaendelea. Sasa kuna a lot of redefinitions kuhusiana na wanawake. Kuna tafsiri nyingine mpya mpya zinatolewa. Kwa mfano, na zingine ambazo zimewekwa kwenye phrases ambazo unaona unaweza kuzisema. Unaweza, hata wewe inawezekana unasema kabisa what a man can do a woman can do. Kuna vimaneno kama hivyo ambazo zinaanza kutoa tafsiri mpya ya mwanamke. Sasa ukitaka kujua tafsiri ya kitu chochote lazima urudi kwenye neno la Mungu limesemaje. Na sasa sio muda wangu sana kwenda huko. Mimi nataka tukupoint vitu ambavyo na kuinua kutoka kwenye hivyo. Nataka ufahamu hivi, usiwahi kusahau. Usiwahi kusahau. Kwenye sura ya kwanza Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, mwanadamu. Sawa? Mtu mume na mtu mke aliwaumba siku moja. Sawa? Alivyowaumba akawabarikia siku moja. Alafu akamwambia zaeni mkaongezeke na nini na nini, akawabarikia siku moja. Sawa? Tofauti ya mwanaume na mwanamke sio tofauti ya kiroho. Mnanisikia vizuri? Yaani hakuna jinsia ya kiume au ya kike kiroho. Ndio maana walivyouliza yule mwanamke si ya mume wake wa kwanza alikufa, wa pili akafa, wa tatu akafa. Kwenye maisha ya umilele atakuwa mke wa nane? Kaambia mbinguni kama malaika, hatuolei wala kuoana huko. Malaika hawana jinsia. Mnafahamu hivyo?
Mnafahamu hivyo? Malaika hawana jinsia. Kwa nini? Kwenye viumbe vyote vya kiroho havina jinsia. Of course havina hata umri, kwa sababu ni kiroho. Sawa? Ndio maana unasikia kuna wazee 24, hamna anayeongezeka hata uzeeke vipi. Na wao hawatazeeka mpaka wafe. Hamna wakati waliokuwa vijana 24 mpaka wakazeeka wakawa wazee 24. Wengine wanaitwa tu wenye uhai 4. Unaona hakuna maelezo ya jinsia. Sawa? Kwenye viumbe vya kiroho. Vile hakuna umri, hakuna jinsia. So tofauti ya mwanaume na mwanamke sio tofauti ya kiroho. Hiyo nataka mnifate vizuri. Vizuri sana. Na mabinti wengi na wanawake wengi, tunapokuja kuzungumzia huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, wengi wanaichukua tofauti yetu ambayo baadaye nitakuja kuielezea ya kibiolojia, wana imply ni tofauti yetu ya kiroho. Hatuna tofauti kiroho. Nitakuonyesha. Mungu aliwaumba siku moja, aliwabarikia siku moja. Walivyotenda dhambi, hakuna dhambi ya kiume wala ya kike au dhambi ya mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo tatizo la mwanadamu ni moja, ni dhambi. Kwa hiyo wote tuna tatizo moja. Hitaji la mwanadamu ni Mwokozi. Hakuna mwanamke ambaye anahitaji damu zaidi au mwanaume anahitaji damu zaidi. Hakuna ambaye anahitaji damu ya ubavuni, mwingine damu ya kichwani. Wote tunahitaji tu damu ya Yesu. Tunasikizana vizuri? Na kwa vile wote tunahitaji moja la ukombozi, vile vile unaona hata Yesu wakati amemwachilia Roho wake siku ile ya Pentekoste, walipokuwa gorofani, kule ndani kulikuwa kuna wanaume na wanawake, walijazwa wote. Roho Mtakatifu akushuka na kubagua kusema, hawa wanawake ngoja nijaze wanaume, au hawa ni wanaume ngoja nijaze wanawake. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anavyoshuka hana ubaguzi. Kwa hiyo nataka ujue kwa tafsiri ya kiroho wewe ni mwanadamu kamili. Usiseme ila, ni mwanadamu kamili. Yaani haujapungukiwa kitu, huhitaji kuongezewa chochote. Wewe ni mwanadamu kamili. Mnanisikia vizuri? Ya, haya mambo mimi ni mwanamke tu. Wewe ni mwanamke. Hiyo tu ondoa, wewe ni mwanamke. Amen. Na haimaanishi ni ulemavu, ni upungufu, kuna kitu umekosa. No. Wewe ni mwanamke. Hamna maelezo mengine. Sasa tofauti tulionayo ni tofauti ya kimaumbile, ya kibiolojia, physiological. Tofauti tulionayo ya kibiolojia ni kwa kusudi ya kutimiliza zaeni mkaongezeke. Ili hiyo zaeni mkaongezeke itokee, lazima kuwe kuna jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo tofauti yetu ni ya kibiolojia, tofauti yetu ni ya kimaumbile. Na hiyo tofauti ya kimaumbile serves a purpose. Haimaanishi huyu ni pungufu au huyu ni zaidi. Napendaga kusema just different. Sawa. Huwa natumia nikiwa nafundisha wanandoa, natumia mfano wa chupa na mfuniko. Sawa, anaposema takupatia msaidizi wa kufanana naye, ambaye tafsiri halisi inasema wa kukufaa. Sio kufanana kwa maana kimo, rangi, hamna kitu cha namna hiyo, si ndio? Yeah. Sasa ukichukua chupa na chupa zinafanana, lakini zinafanana. Kwa mfano nikifungua hii chupa na mtu mwingine akafungua chupa nyingine, niko tu sawa Barnaba, na mtu mwingine akafungua chupa nyingine, ukatukuta tuna chupa mbili wazi, tukasema mfunga hizo chupa. Ukiwa na akili zako timamu, unaweza ukachukua chupa nyingine ukaenda kuiweka juu ya chupa nyingine kwamba unafunga. Hapana, zinafanana. Zinafanana, ndio zinafanana. Hapa sema nitakupa msaidizi wa kufanana naye, hamaanishi unaenda kuchukua chupa unafunga na chupa. Kwenye lugha ya Kiingereza inasema opposing mate. Kwa hiyo ni msaidizi aliye kinyume chako kwa ajili yako. Nimeingiaje kwenye somo la ndoa? Kinyume chako kwa ajili yako. Kwa hiyo kinachoifai chupa sio chupa, ni mfuniko. And this is perfect. Sasa kwa vile mfuniko ni mdogo, haimaanishi haufai.
Kwa vile chupa ni kubwa haimaanishi ni ya maana kuliko mfuniko. Ukitaka kuona namna gani hii chupa haina maana, iondolee mfuniko. Haifai tena. Huwezi kuyaamini tena maji ya kwenye hii chupa. Ukitaka kuona namna gani mfuniko haufai chochote, uondolee chupa yake. Alafu ukute tu wenyewe unazagaa, unaitwa kopo. Na hii chupa bila mfuniko wake inaitwa kopo. Mnanisikia vizuri? Vikiwa tofauti tofauti vinaitwa kopo. Sasa tofauti yetu, tofauti ya kijinsia au ya kibiolojia tulionayo huku kwenye mwili, vile ambavyo mwanaume ni muscular, vile ambavyo labda tuna base, vile ambavyo namna ambavyo tunafanya mambo yetu, haimaanishi sisi ni bora. Namna ambavyo tumekuwa wired is to serve a purpose. Namna ambavyo mwanamke umekuwa wired ni to serve a purpose. Namna ambavyo ni soft, namna ulivyotenda, namna ambavyo Mungu amekuumba ni kwa ajili ya kusudi. Haimaanishi kuna kitu chochote duni. So nataka binti zangu ujue rohoni tunalingana, tunafanana. Halafu nataka ujue mwilini hakuna ulemavu wowote ulionao kwa vile ni mwanamke. You are perfect, you are awesome, you are beautiful just the way you are. Vile ulivyo. Kwa hiyo usije ukasema mimi ni mwanamke. Ndio, wewe ni mwanamke. Hata sisi tunaona wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke, ndio. Umeona vizuri, wewe ni mwanamke. Safi. Ni sawa tu kupigiwa makofi. Sasa wengi wanasema hivyo wakiwa wanamaanisha duni. Na tafsiri nyingi iliyoko kule nje, ukisikia sasa ni mwanamke, namaanisha ni duni. Sivyo Biblia inasema. Nimekuonyesha kiroho, nimekuonyesha kimwili. Tofauti yetu ya kimwili tulionayo ni kwa ajili ya kusudi na haimaanishi ulemavu au upungufu wowote. We are just different. Amen. Kwa nataka uinuke kutokea kwenye tafsiri potofu. Tafsiri potofu. Saa nyingine nimesikia kuna wanaume wajinga au watu fulani wajinga ambao wanajaribu kuelezea hii physiological difference, tofauti yetu ya kibiolojia. Na kule nakumbuka wakati nafundisha ilikuwa ni darasa la Tirano, niliendea ndani hii physiological difference ambayo inaleta hadi namna ambavyo Mungu amekutengeneza, details zote namna Mungu ambavyo amekutengeneza, hakuna hata moja ya bahati mbaya, hakuna hata moja ambayo ni ajali. Kwa hiyo sijui ile menstruation, sijui huo mfumo wote ni Mungu ameutengeneza. Haimaanishi kuna kitu duni hapo. Haimaanishi kuna kitu duni, wala haipaswi kuwa ni kitu dhaifu hivi, ni kitu cha kuonea haya. No, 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 no. Perfect. Mungu ameweka kila kitu perfect. Sasa kuna watu saa nyingine anasema vibaya, labda maumbile fulani anasema vibaya, na muonekano fulani anasema vibaya, utaratibu fulani ambao umewekwa ndani ya Mungu, na kuna watu wanaanza kupokea, unaanza kujitafsiri hivyo. Nataka niwasaidie binti zangu, wewe sio mlemavu, yaani wewe hujapungukiwa kitu. Sawa sawa, mnanisikia? Na unajua kupigana na haya mavitu ya utamaduni, kuna watu wanasema ila pastor bwana huwa akifurahi huwa anahubiri mahubiri anafurahi sana, ila hawaamini. Yaani kuna wengine wanavoniangalia, wewe hujui tu. Najua nimekuonyesha kwenye neno la Bwana. Amen. Hallelujah. Kwa nataka utoke kwenye tafsiri potofu. Wengine wenu mmejitafsiri kutokea kwenye maumbile, na kwa vile huko ulikotokea uliambiwa maumbile haya ni bora, haya si sawa. Kwa hiyo wengi unakuta sasa struggle mlionayo, wengi unakuta unatafuta kuwa mwanaume, ila hujui. Ila unatafuta kuwa mwanaume, in a way unatafuta kuwa mwanaume, unataka kufanya kama mwanaume. No! Angalia kama wote mkitaka kufanya kuwa, mfanye vitu kama wanaume, mfikiri kama wanaume, mtende kama wanaume, mnagundua tutaishiwa wanawake. Yaani hapa itakuwa ni conference hii, ni seminar ya wanaume ila wenye maumbo ya kike. Mnanielewa? Ya, kwa hiyo usipunguze idadi ya wanawake, mwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Usipunguze idadi ya wanawake. Mwambie ridhika kuwa mwanamke. Mara kadhaa nikiongea na mabinti nawaambia be comfortable in that skin. Yaani ridhika kwenye hiyo ngozi, toshea. Toshea. Yaani haujapungukiwa kitu. Haujapungukiwa kitu.
Toshea kuwa mwanamke, kubali kuwa mwanamke, ridhika kuwa mwanamke, perfect the way you are. So tafsiri potofu potofu ukisikia huko dhidi ya mwanamke, usitake kupambana nazo kwa kutaka kuwa mwanaume. Baki kuwa mwanamke. Talitha kum, kutokea hapo. Haleluya. Inuka kutoka kwenye utamaduni wa burudani. Namba 3, entertainment culture. Entertainment culture. Na nitaenda moja kwa moja kusema kuna utamaduni hasa huu ambao tunao kwenye zama hizi, ni utamaduni wa burudani. Na utamaduni wa burudani basically kwenye neno ukiangalia ni zao la anguko, the fall, kwenye Mwanzo sura ya 3. Zao la anguko, na ni zao la tamaa, ambapo ukifuatilia vizuri ndio jaribio ambalo kila mwanadamu anakutana nalo. Sasa nitakuja kuongelea kwenye point inayofuata. Lakini unaona tamaa na anguko imepelekea watu kuwa wabinafsi, kutaka mimi kuridhishwa, kutoshelezwa, kupatiwa mahitaji yangu yote, nijisikie vizuri. Kwa hiyo nitatumia watu wote, nitatumia rasilimali zote, nitatumia muda wote, nitatumia chochote kilicho mbele yangu kutaka kutosheleza hamu zangu, shauku zangu, macho yangu, tamaa zangu. Na hiyo ndio culture ambayo ipo sasa na sasa hivi iko kwa nguvu sana. Sasa kwenye utamaduni wa burudani kuna kitu kinaitwa sexual perversion. Tamaa, hasa tamaa ya ngono imepitiliza. Yaani kitu ambacho kimeamshwa sana, ni kitu ambacho kimesemwa sana. Nilikuwa nafundisha vijana kama wiki mbili zimepita mahali fulani, nikamwambia sasa hivi ni ngumu sana kufungulia redio au kwenda YouTube useme niorodheshe nyimbo 10 secular ambayo unaweza ukakaa ukasikiliza ukiwa na baba yako na mama yako na watoto wako. Ni ngumu sana. Nyimbo zote zimejaa utusi. Sasa kwa kadiri ambavyo tunaenda mbele, zamani, hizo zamani nasema ni zangu, zamani nyimbo zilikuwa graphic, zinaelezea namna alivyompenda, namna alivyomfurahia, namna anavyomuota. Lakini sasa hivi hazielezei tu namna gani anapenda, namna gani anatamani actually. Sasa hivi zinaelezea tendo linavyofanyika. Nyimbo nyingi sana na ziko graphic. Naposema graphic, zinakuchorea picha, yani zinapanda taswira uone. Ndio nyimbo ziko namna hiyo. Sasa at the center ya sexual perversion yuko mwanamke. Yaani mwanamke sasa ndio kiburudisho chenyewe. Yaani kwenye utamaduni wa burudani mwanamke ndio kiburudisho. Na huu utamaduni unauzwa pote. Angalia nyimbo zote utaona mwanamke anavyovalishwa, anavovaa, anaitwa video vixen, ili wanaume waweze kuangalia, watosheleze tamaa zao, walishe nafsi zao zilizojaa tamaa. Mwanamke atawekwa namna fulani ili avutie wanaume. Na ndivyo ambavyo sasa hivi utaona hata tangazo la trekta. Tangazo la trekta. Lakini unashangaa kwenye tangazo la trekta kuna mwanamke. Maziwa yameachwa nje, kuna kitovu kimeachwa nje. Trekta na kitovu wapi na wapi? Ni nini? Ni entertainment culture. Wanaume wakiona kitovu watakuja tu kununua trekta, watajikuta kwenye sehemu ya kuuzia trekta. Na ukienda kwenye restaurants, ukienda kwenye migahawa, unaona watu wanaowekwa pale ni nini? Full of sexual perversion. Nenda kwenye barber shops, nenda kwenye supermarkets, nenda kwenye ofisi mbalimbali, unaona kuna namna mwanamke amekuwa required awe, hasa zile ambazo zinavuta wateja. Unaona si mwanaume, si mwanaume, na utamaduni Umekiamsha hiki kitu. Tamaa za wanaume ziko juu, ziko juu sana, ziko juu sana. Na kwenye redefinitions, moja ya redefinition ya beauty actually ni mtu ambaye una fit kuvutia mwanamume kingono, wewe ndio mzuri. Yaani na wengi you are buying that bila kujua. Imeuzwa sana, imeuzwa sana. Yaani ukae kwa namna ambayo utamvutia mwanaume kingono, labda sio tu aende naye kukenda kutenda tendo la ngono, lakini hata akikutazama asikie kuvutiwa kingono. Wewe ndio unajiona ni mzuri, wewe ndio unajiona kigoli, wewe ndio unajiona mrembo. Nataka nikusaidie, inuka kutokea hapo. Wewe sio kiburudisho. Mnanisikia binti zangu? Wewe sio kiburudisho. Haujaja hapa duniani kwa ajili ya kusababisha tu wapumbavu fulani ambao wamejaa tamaa kwenye mioyo yao wajisikie vizuri. Kuna watu tu wanataka kila saa waone kitovu, waone kiuno, waone miguu yako. Kwa hiyo kuna namna tumeambiwa tukae. Yaani tamaduni imetufundisha kuna namna fulani mwanamke ukae ili mwanaume ajisikie vizuri. Wewe sio kiburudisho cha wanaume. Wewe ni bora zaidi ya hapo. Wewe ni mzuri zaidi ya hapo. Na uzuri sio kukidhi vigezo vya tamaa ya ngono. Hiyo sio maana ya uzuri. Bwana Yesu na asifiwe. Mnanisikia vizuri? Mnanielewa vizuri? Na hata kule vyuoni, kule mliko, angalia. Angalia kwa mfano mashindano ya uzuri, urembo. Angalia nini ambacho kinatafsiriwa kama urembo. Angalia nini kinatafsiriwa kuwa urembo. Halafu angalia namna inavyodhalilisha ya kwamba urembo wako, kuna watu majaji wamekaa. Can you measure kitu ambacho Bwana amekiumba? Unaweza ukaupima uzuri ambao Mungu ameumba. Kuna majaji wanasema 5 kati ya alama 10. Can you give God kwamba Mungu ametengeneza 5 chini ya 10? Ni akili nzuri hiyo? That's some rubbish. Kwa hiyo kwa muda unavyoenda hata wanakuambia Hashim Lundenga alifariki, si ndio? Kama wiki imepita. Mchungaji anafahamu at least vitu. Usiyejua Hashim Lundenga atakusimulia. Unaona, ukitaka kuingia kwenye contest ya uzuri, wanakuambia uzuri unamaanisha kiuno cha size gani, inamaanisha tumbo la size gani, inamaanisha makalio ya size gani. Angalia ambavyo wanacheza na mwili wako ili wakuite mzuri. Ni nini? Ni tamaa. Angalia majaji karibia wote huwa ni wanaume. Wamekaa pale. Yanaandika tu 3 ya 10. Rubbish. 3 ya 10 umetengeneza we. Tutengenezee hata 0.5 ya 10. Tengeneza kama unaweza kuumba mtu. Hata umpe alama 0.5 ya 10. Kwa hiyo kimo chako, umbile lako, kama ambavyo Madam Christina amesema, wengine hadi wanaonea haya maziwa, sijui mimi sijui bwana lugha ambayo mnatumia ambayo ni ya staha. Lugha gani mnatumia? Kifua, si ndio? Yeah, kifua vile ambavyo Mungu amekupa perfect the way you are. Kwa sababu huko nje kuna namna wameambiwa kifua kiwe namna fulani. Kwa hiyo saa nyingine nimeona hata mabinti anaonea haya kifua chake. No, you shouldn't be ashamed. Mwanadamu hawezi kumpa Mungu alama. Mwanadamu hawezi kumpa Mungu alama. You are perfect, you are beautiful the way you are. Jifunze kukubali. Na mzaburi siku moja akaamka akasema, nitamshukuru Mungu kwa namna ambavyo nimeumbwa, kwa namna ya ajabu na ya kushangaza, ya kutisha, ya kutisha. Na hiyo maana namna ya ajabu ya kutisha, anasema Mungu alikuwa makini sana asikosee. Hiyo ndio ya kutisha. Yaani Mungu alikuwa anaogopa kwamba nisimkosee Eunice. Ajabu. Mabinti mnanisikia? Nataka uinuke kutoka kwenye migandamizo ambayo mmewekwa. Mimi sijui sina mguu fulani. Mimi sina, nitaka kuanza kusema maneno makali. Mimi sina sijui kiuno kama nyigu. Mimi sina sijui kalio. Na no, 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 no. Chana nayo maneno. Toka kwenye utamaduni wa entertainment. Wewe sio kiburudisho. Yaani hapa wewe hujaja kuburudisha watu.
Umekuja kuishi kusudi la Bwana. Haujaja kuburudisha mafisi. Unajua hiyo lugha? Haujaja kuburudisha mafisi yamekaa yanatoa alama. Inawezekana wanaotoa alama na wazungumzia sio tu walioko kwenye meza ya majaji ya Miss Tanzania. Inawezekana wengine wako kwenye meza ya majaji, wengine wako chuoni kwako, wengine mko nao darasani, wao wanatoaga alama. Anambia I'm sorry, sijaja kuwaburudisha. You better shut up. Sijaja kuwaburudisha. Kama unaona mimi sifai kuwa mke wako, kuna mwanaume wa maana sana. Kuna mwanaume wa maana sana ambaye yuko hapa kwa ajili yangu. Sijaja kuwa kiburudisho. Sijaja kuwa kiburudisho. Bwana Yesu na asifiwe. Binti zangu mnanisikia vizuri? Wewe sio kiburudisho. Mgeukie mwenzako. Mwambie wewe dada wewe. Mwambie wewe hivyo ulivyo. Wewe sio kiburudisho. Wewe sio kiburudisho. Hallelujah. Hallelujah. Checking entertainment industry yote imemdunisha mwanamke. Imemdunisha mwanamke. Mtanisamee, mimi mchungaji wenu ninafuatilia kwa sababu mimi ni sociologist. Siku hizi wanasema mimi ni mtheolojia na mwanasosiolojia. Nafanya doctorate ya theology. Kwa lazima niseme ni mwanatheolojia. Lakini nimesoma sociology ngazi ya masters. So ninaweza nikafanya analysis ya vitu vingi sana. Huko nje angalia, kuna mabinti walikuwa maarufu, walikuwa mashuhuri. Mashuhuri, video vixens wanafahamika, walikuwa mashuhuri na maumbile yao. Lakini angalia baada ya kutumiwa, baada ya muda fulani, yani mwanamke kama takataka, akishamaliza kutumiwa na anawekwa pembeni, tunachukua mwingine. Angalia superstars ambao wanafahamika huko duniani, namna ambavyo wanawachezea wanawake, anachukua huyu anaoa, akimaliza akishazaa naye anamweka pembeni, anachukua huyu. Halafu na wengine wote wanafurahia huku duniani, wanafurahia, wanasema jamaa, hey, anatembea nao, anawagonga. Unaona, yani kuna lugha fulani inasemwa kuhusiana na mwanamke, anawabadilisha tu, anachukua huyu lakini huwezi kusikia mwanamke ambaye ameolewa na wanaume wawili watatu akatokeza kwenye media anajivunia, hey, alinioa huyu nikamwacha akanioa. Huoni? Kwa unaona it plays the other way round, kwamba mwanaume anaburudika, mwanamke ni kiburudisho. Simliona hata yule ndugu mwingine kama wiki mbili zimepita, wiki moja, ambaye naye ilimwagika ndoa yake, ile ambayo ilikuwa na mabango nchi nzima na kwenye TV. Amjui msemaji na nyinyi nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mwingine akapewa airtime kwenye TV moja kubwa, aje aanze kutuelimisha wanaume namna gani ya kuoa wake watatu na unaishi nao vizuri wasigombane. Amekaa kabisa pale, ni daktari. Of course daktari wa kubumba. Amekaa anaelezea, na wamekaa hivi wamevaa sare, wanaitana dada nini. Yaani namna unaona tamaa imejaa kwenye miili ya wanaume mpaka wanaweka kipindi cha TV. Hutawahi kuona kipindi cha TV kinachofundisha namna ya kuwa mwaminifu kwa mke mmoja. Ni nini? Mwanamke anadunishwa na nyinyi mnaona tu ni sawa. Tunakaa tu wote dada. Shut up. Unaona mwanamke alivyodunishwa. Wewe hujaja kuburudisha mwanaume mpumbavu ambaye hajui kutosheka na wewe, anataka awe na mwanamke mwingine na mwingine na mwingine. Wewe hujaja kuwa kiburudisho kwa mtu wa namna hiyo. Kama kuna mtu wa namna hiyo anakufuata, unaambia no, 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 no. Man up. Uwe mwanaume. Don't be a boy. Uwe mwanaume. Boys ndio wanataka awe na hiki, awe na hiki, anakula embe ile, anataka ale na ile. Lakini men wanajua ukishakula embe lako. Nishawafundisha wanaume. Uzuri wanaume hapa nishawafundisha tafsiri za manhood. Hiyo ni ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu, daraja la tatu la wanaume ni unajua kufanya maamuzi na kuyasimamia. Na kinachoonyesha kwamba unaweza kufanya maamuzi na kuyasimamia sio kusema mimi naweza kufanya maamuzi ukikuoa. Ukiona mtu hajaoa bado hajafika hiyo level. Bado anawazawaza, ila na huyu, ila na huu mguu, ila na hili jicho. Hallelujah. Hallelujah. Jambo la ngapi? La nne ambayo nataka uinuke kutokea hapo. Hapo si umeshainuka? Naweza nikasema talitha kum kutokea kwenye utamaduni wa burudani. Si ndio?
Inuka kutoka kwenye harakati za umahuru. Nimetumia lugha ya kibiblia sana. Umahuru, andika tu. Inuka kutoka kwenye harakati za umahuru. Na hapa nitafundisha taratibu. Kule kwingine naenda kwa nguvu kwa sababu hapa nikikosea hiki ninachotaka kufundisha hapa nitakuwa nimedissect vibaya. Nafanya upasuaji vibaya. Kwa nitafanya upasuaji taratibu. Bwana Yesu na asifiwe. Hapa na dissect mdogo mdogo. Na unaruhusiwa kama hujaelewa, unaruhusiwa kusema sijaelewa. Sasa kuna tamaduni, by the way, wangapi mshawahi kusikia kuna movie ya zamani, zamani yetu sisi, inaitwa Neria. Mshasikia? Yeah, okay. Nijua tu ni wachache, yeah. Sasa wengi sasa hivi mnaweza mkaiangalia na mkasikitika na mkafanya, lakini msijue contextual background. Miaka ya 90, hata sio zamani, 90 hapo, mwanzoni mwanzoni 90. Tanzania na East Africa na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara hizi, mwanamke alikuwa kisheria haruhusiwi kumiliki ardhi. Wanasheria wangu wako hapa. Kuna mwanasheria na mwanasheria mpishi wako hapa. Kisheria mwanamke alikuwa haruhusiwi kumiliki ardhi. Kwa nini? Sheria ilikuwa inamtambua mwanamke kama mtoto au kama mke. Kwa kama mtoto, baba yake anamiliki ardhi kwa niaba yake. Kama mke, mume wake anamiliki kwa niaba. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hatakiwi kuwa in between here. Yaani ama niwe ni mtoto, kwa hiyo ardhi ni ya baba yako, au mke, ardhi ni ya mume wako. Hapa katikati unatafuta nini? Ndio unaona, ndio ika necessitate, unaona kuna chama kile cha wanasheria wanawake kinaitwaje? Taula. Taula. Alafu kuna chama cha waandishi wa habari wanawake, TAMWA. Hizo ndio zilizaliwa kutokea kwenye hizo movements. Tunasikizana vizuri. Na ndio na movie ya Neria. Yeah. Hiyo ndio background yake. Ilikuwa kwa ajili ya kuelimisha jamii. Sasa kuna taratibu huku duniani watu waliziweka kulingana na mazingira na nini na nini ili waishi, ndio maana ya sheria, ambazo zingine zinakandamiza, zinaonea kulingana na mahitaji yao. Mnanisikia vizuri? Sasa kuna movements zikaanza. Sasa kule kwenye sociology kuna movement inaitwa feminism, ambapo ningeweza kwanza kuanalyze lakini sina muda wa kwenda huko ndani. So kuna watu, sasa hili ni kapu kubwa sana na sio vizuri nikalitoboa lote nikataka wanasema kutupa nini na nini yake. Lakini nataka ni preserve vitu vya msingi alafu nikatae vitu vya hovyo. Ndicho nachokitafuta. So kuna movements zikazaliwa kwa ajili ya kutengeneza uhuru, emancipation ya wanawake. Kwa mfano kuna mambo basics kama hayo, mambo ya kumiliki ardhi. Mambo ya kumiliki ardhi. Huyu Mungu ambaye alisema wote tumiliki, ni Mungu ndio amesema. Kwa hiyo hao waliotunga tu sheria hawakutunga sawa sawa. Kwa hiyo waliokuwa wanafanya emancipation na hizo movements, wanaume walikuwa wanazioppose kweli. Yaani walikuwa wanazioppose na walikuwa wanazioppose kwa njia ya mfumo. Ndio maana saa nyingine mimi nikifundisha nafundisha mambo kwenye ya ndani. Sawa? Structural opposition ilikuwepo ya kimfumo na kimuundo, wanawake hawezi kushika nafasi fulani, hawezi kushika maeneo fulani. Movements zikawa kubwa sana ambayo ndio kwa haraka naweza kuita feminism, kwa ajili ya kupata uhuru, waweze kushika nafasi fulani kazini, waweze kwa mfano sasa hivi kwenye sheria ya kazi unaona mwanamke anaweza akapata zile, akijifungua anaweza akapata likizo yake ya kujifungua na packages zake zote hizo movements. Nini? Kuna uhuru unatakiwa. Sasa kitu chochote ukikichukua ukakipeleka mwisho kabisa kinakuwa extreme. Sasa movement ya feminism pamoja na uzuri iliyokuwa imebeba, mnanisikia? Nimesema uzuri, sawa? Kwa mfano mambo ya ardhi, kwa mfano nafasi za kazi na vitu vya namna hiyo. Pamoja na uzuri ambayo ilikuwa imebeba, unaona sasa imepelekea, imeanza kwenda kwenye extreme. Na extreme ambayo imeenda, nimependa Madam Christina amesema kuna mkaka kutoka Finland. Nimesema Finland. Ukienda kwenye nchi kama Finland na Scandinavian, utafeel effect ya feminism.
Wanaume wa Kifini ni hivi hivi hivi, waoga balaa. Kwa nini? Kisheria, sheria inawalinda wanawake kwa namna ambayo ndani. Kwa ni wanaume wa Kifini wanaogopa wanawake hatari. Hatari. Kwa mfano umesikia scandals kadhaa za watumishi kadhaa wa Kimarekani. Ile mnasikia sijui wanaita misconduct, amekuwa na inappropriate relations na wanawake. Sasa wengi wakisoma kwa huko wanasema amezini. Hata sio hivyo. Kuna mmoja alichat na mwanamke saa 6 usiku. Ni mshirika amekuandikia shalom, ninaumwa. Sasa kwenye kuchat saa 6 usiku akaandika mpendwa fulani, pole kwa kuumwa, basi tutazungumza kesho. Miaka imepita, anakuja kureveal huyo mtu ya kwamba lile neno mpendwa linisababisha nijisikie mahaba. Kwa hiyo amefanya sex, ameni abuse. Hiyo ni scandal. Na ilikuwa ni saa 6 usiku. Kwa hiyo ilitengeneza hisia fulani hivi, nijisikia mahaba kwa mchungaji. Unaona sheria ambavyo imewekwa sasa imekuwa too extreme. Kwa kuna maneno unaona wahubiri wa Kimarekani wako nao makini. Wahubiri wa Kimarekani hamwezi kukaa kwenye chumba cha counseling mpaka kuwe kuna mtu watatu. Hawezi kaa mwanaume na mwanamke. Lazima kuwe kuna mwingine hapa. Third person. Bwana Yesu atusaidie sana. So kuna extremism ukienda kwenye nchi hizo, kuna extremism kali sana. Na sasa na hata kwetu yaja na ipo. Unaona kuna dada mmoja, sema dada mmoja ana kucha ndefu. Alikuwa anafanya kipindi. Anaanziwa na J, anaishiwa na K. Kama tu James Kalekwa. Nika naambia jamani hata wanawake live ni recorded kile. Nilikuwa nafanya wanawake live. Ukisikiliza unaona actually ni roho ya Jezebel, spirit of Jezebel. Umemsikia kuna yule binti mwingine aliulizwa umeshawahi kufagia uwanja? Akauliza uwanja kama uwanja wa taifa au uwanja wa mpira? Na ametokea familia ya wapendwa huyo mtoto. Hajawahi kufagia uwanja. Anauliza uwanja kama wa mpira yani hivi. Hajui. Sasa unaona yule mama anasema unamtengea mwanaume chakula. Yeye hawezi kutenga. Hana mikono. Sasa hicho ndicho ambacho hiyo ndio umahuru na ukataa. Mmenielewa sana ninachopigana? Sikatai uhuru wa mwanamke kumiliki ardhi. No, I'll be stupid. Sikatai. Kwa mfano kuna vitu viandikwe kwa jina la, well, vikiandikwa kwa jina la mke wangu. Nimesikia mhubiri mmoja nampenda sana, anasema vitu vyote alivyo navyo vimeandikwa kwa jina la mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sikatai. Ninachokataa ni hii extreme ambayo ni mtu ambaye hawezi tena kukaa kwenye ndoa. Na sasa mmetengeneza vimwanaume vichiwawa. Nikisema chiwawa mnajua hivyo vimbwa. Vimwanaume fulani hivi ambaye hana ile manhood, hawezi kuonyesha leadership. Ni kimwanaume fulani anambia nenda mahali fulani, na mnataka mrekodi nacho contents. Kwa huyu mwanaume naweza nikamwambia nenda kalete taulo, analeta, nenda kafanya. Sasa sikatai ya kwamba mimi mke wangu namsaidia vitu vingi. Naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki, naweza, lakini sio kama chiwawa. Nafanya kama kutokea kwenye moyo wa upendo na kama kiongozi. Naweza, I can scoop down na kumuosha miguu yake. Naweza nikafanya hivyo. Lakini sio ile extreme ile ya kama kachiwawa. Go and do this. Nenda fanya hivi. Nenda. Sasa wanawake wengi bila kujua wanataka nini. Kumbe wanataka kile cha kwanza, ile kumiliki ardhi na nini, ambayo ni mambo ya msingi. Wanataka hicho.
Ila wanajikuta kwenye movement ya Joyce Kiria. Wanachotaka ni kingine, wanachofanya ni kingine. Na sasa hiyo inaanza kupenya, inapenya kwenye mafundisho, inapenya. Saa nyingine hadi inafundishwa hadi madhabahuni. Inapenya, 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 inapenya. Na nataka nikusaidie binti yangu. I'm not, mimi siko kinyume chako, niko kwa ajili yako. Nimekuonyesha uhuru ambao ni sawa na ni kibiblia na uhuru ambao sio sawa. Ndio maana nisema na dissect vizuri. Sawa sawa. Na sikatai mtu anapaswa kuwa mtu huru. Taonyesha hizi levels tatu. Kuna neno independence, kuna dependence, independence na interdependence. Takuonyesha maneno matatu. Dependence, kwa mfano dependence, unasikiaga watu dependence, tegemezi. Japokuwa sasa hivi watu wanatumia lugha ya Kiswahili, mtu ile tegemeo ndio wanamuita tegemezi. Sio sasa. Tegemezi kama Butogwa binti yangu ni tegemezi. Yaani Butogwa unamnyanyua, unampeleka unakotaka. Unamvalisha, unamchagulia nguo, unamchagulia ale saa ngapi, ale nini. Hawezi kuamua chochote. Huyo ni tegemezi. Na sio tu ni watoto, kwenye haya maisha generally kuna watu ambao bado hawajafika mahali ambapo kwa mfano wana uhuru wa kihisia. Kuna watu ni tegemezi, ni dependent emotionally. Na ni hatari sana, nifuate vizuri, ni hatari sana. Kuna wengine unaingia kwenye mahusiano na kijana, yeye ni dependent emotionally. Wale watoto wa mama walikuwa wanasema Madam Tina, wale watoto wa mama, yani linategemea mama, ndio linajisikia vizuri. Aliko kwenye mood mpaka liongee na mama yake. Ni nini? Emotionally ni mtu tegemezi. Na kuna mabinti ambao emotionally ni tegemezi. Yaani bila kina fulani ye bado. Yaani maisha yake bado hayakamiliki bila kukamilishwa na watu. Hiyo inaitwa dependence. Na hauruhusiwi kuingia kwenye mahusiano yoyote, hata ya kimapenzi yoyote, kama wewe ni dependent, kwa sababu utaenda kuumiza watu ulionao kwenye mahusiano. Dependence ni mzigo. Kama ambavyo unaona sasa mnataka kufanya chochote mnaanza kumconsider Butogwa atajisikiaje? Nini? Sisemi sasa binti yangu ni mzigo, anaruhusiwa kwa umri wake kuwa mzigo. Yeye inabidi mbebe maziwa yake, mbebe sijui nini, yaani inabidi mjifungashe. Sasa ndio hivyo hivyo, kwa mfano ukiwa na mwanaume dependent au mwanaume ukiwa na mwanamke dependent, yani unajua hawezi fanya chochote, hata kukaa tu peke yake hivi bila wewe. Sasa nisikize vizuri, nitakuja kufundisha interdependence kwa sababu ni kama huwa inafanana na dependence. Na watu wengine wanafikiri wako interdependent, kumbe ni dependence. Na kuna watu unaweza ukawadhania ni dependence, kumbe ni interdependent. Kwa lazima sasa lazima mtu akue kutoka kwenye level ya dependence, kwenye utegemezi. Kuna watu ni dependent financially, dependent emotionally, dependent spiritually. Kuna watu unajua wale hata kuomba nini hawezi omba. Mchungaji, nimeona mende. Nimeona mende kwenye maono. Ambia rudi, lala, kuza mende kwenye maono. Sasa lazima tujifunze tufike mahali pa kujisimamia, pa kujitegemea. Na nataka binti zangu muwe hapo. Nimesikia mara kadhaa kuna mabinti ambao wameingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, sio kwa sababu wanapenda, ila kwa sababu ni tegemezi. Tafanyeje sasa? Takula wapi sasa? Kwa unaona ndoa ni sehemu yake ya kwenda kupatia mshahara, kwenda kupatia maisha. Nisikilize, na wengine mko hata hapa. Yaani maisha yako ni kama bado uyamudu hivi. Sasa unataka muingie kwa mtu mwingine akayamudu kwa niaba yako. Lazima kwanza uyamudu, sababu ndoa ni ya watu wawili independent, watu wawili wanaojitegemea. Hamuwezi kuingia kwenye mahusiano yoyote kama mmoja ni tegemezi. Huyo tegemezi atamuumiza mwenzi, atakuwa parasitic. Amen.
Kwa lazima ujifunze kuwa huru, ndicho ambacho nakisema hapa. Halafu kutokea sio vizuri tena kubakia kuwa mtu huru. Kwa sababu nikwambia hakunaga mtu huru. Lazima kwanza uwe huru. Sababu hata Yesu alituokoa kutoka kwenye utumwa akatuweka huru ili atufanye watumwa. Si ni sawa? Hairuhusi mtu awe huru. Hamnaga mtu huru hii dunia. Hata sisi ni watumwa wa Kristo. Sasa lazima kwanza uwe huru ili uweze kuwa interdependent. Kutoka kuwa dependent mpaka interdependent haiwezekani. Lazima kwanza uwe mtu huru, uwe huru kihisia. You can handle your emotions, you can handle your everything. Yani unaweza kwa mfano ukahuzunika, ukaprocess huzuni yako na ukiwa na utulivu. Sio jamani nimehuzunika eti kwenye status. Hey, huzunika. Sawa. Hey, najisikia huzuni, sawa. Sawa. Na kwa sababu na sisi tunazo zetu huko. Kwa lazima uwe independent. Watu wawili independent wanaweza wakaja wakawa interdependent. Hawa ni watu ambao wanashirikiana. Kwenye lugha ya Kiingereza tunasema wana synergize. Wanaleta nguvu zao, wanaleta maweza yao, strength zao, wanashirikiana. Wanashirikiana. Tunaelewana vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa ninachokisema, inuka kutoka kwenye harakati za umahuru. Manake nataka uinuke kutoka kwenye harakati ya mtu anataka kutoka kwenye dependence kwa independent, alafu aishie hapo. Nataka utoke kwenye dependence uende kwenye independence, uende kwenye interdependence. Hivyo hivyo saa nyingine. Sasa hii sio darasa la huduma. Unasikiaga kuna wale mtu anasema mimi sitaki kuwa chini ya mtu yeyote. Well and good, sawa. Hamna shida. Anaenda kuanza huduma, hayuko chini ya mtu yeyote. Anafanya huduma, anafanya huduma, inakuwa. Anagundua hao wako chini yake. What if na wao wakisema kile ulichosema hawataki kuwa chini ya mtu? Kwa hiyo haiwezekani. Hicho kitu hakipo. We are interdependent. Hallelujah. Umeelewa namna ambavyo nataka utoke, si ndio? Ya ndio nisema nafanya upasuaji vizuri na nimewekeza muda. Unainuka kutoka jambo la ngapi? La tano? Kutoka kwenye ujinga wa masuala ya msingi ya kiroho. Binti yangu, inuka kutoka kwenye ujinga wa masuala ya msingi wa kiroho. Nakumbuka kila mara huwa nawaambia kanuni ambayo nilijifunza na inanisaidia. Champions. Yes, champions are masters of the basics. Huwezi kujua calculus, hata kama hujui calculus ni nini, kama hujui kujumlisha na kutoa. Huwezi kujua complex operations za kihesabu kama hujui kujumlisha na kutoa. Na huwezi kubobea sana hesabu mpaka ukasahau kujumlisha na kutoa. Sawa. Kwa hiyo if you are to be a champion, you have to master the basics. Sasa kwenye kiroho kuna vitu ambavyo ni fundamental, ni basics. Basics. Mojawapo ni kama nimeshaisema. Na nimesema kuhusiana na ule uhitaji ambao mwanadamu anao, mwanaume na mwanamke. Sasa nitasema zaidi kuhusiana na mambo ya karama na huduma na utumishi. Nataka binti zangu, mtu awaye yote asije kuwadanganya. Kama Mungu ameweka ndani yako kwa mfano wito, ameweka mzigo wa utumishi, ameweka vipawa, ameweka karama, ameweka viwekezo, na ni kweli ameweka. Na vinatakiwa vitokeze. Kwa mfano kuna huduma ndani yako. Wengi, wengi sana kizuizi kikubwa mlichonacho ni jinsia. Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo unajiondoa kwenye race ya huduma. Huwezi kufanya ministration, huwezi kutumika namna fulani, huwezi kuonyesha Huduma ulioibeba huwezi kutokeza nayo kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga wa mambo ya msingi ya kiroho. Nataka, Paulo anasema, sitaki mkose kujua kuhusiana na karama. Si ndio anaandika hivyo wa Korintho? Anasema kuhusiana na karama, kuhusiana na vipawa. Sitaki mtu akose kujua mambo haya. So nataka ujue ya kwamba moja ya vitu ambavyo ni basic ni kuhusiana na mambo ya huduma, karama na utumishi. Ndani ya kila mmoja wenu Mungu ameweka. Inaweza ikawa ni karama, unaweza ukaita kipawa, inaweza kuwa ni utumishi. Mungu ameweka huduma, Mungu ameweka utumishi ndani yako. Sasa binti yangu, usizuiliwe tu eti kwa vile ni binti. Kuna kitabu kinaitwa God's Generals. Why Some Succeeded and Why Some Failed. Ameandika Robert Liardon. Anazungumzia wana uamsho ambao walitokea Marekani miaka ya 1900, sio tu Marekani, of course dunia ya magharibi, kwa sababu kuna Waingereza na kuna nchi kadhaa. Miaka 1900 mwanzoni, 1800 mwishoni, 1900 mwanzoni. Na wako wa mama ambao nyakati hizo mwanamke alikuwa haruhusiwi hata kupiga kura. Mmoja anaitwa Mother Etta. Yule mama wakati anainuka, Mungu alikuwa anamtumia kwa huduma ya miujiza, miujiza ya hatari. Sio tu ya kawaida, kupita kawaida, ya hatari. Yule mama ya hatari alikuwa akiomba namna hii, watu wote, watu maelfu wanaanza kuona maono, wote wote wanaanza kuona maono. Alafu akitoka saa nyingine saa nzima inabidi atulie kwanza. Watu wako wameshaenda huko wanaona in the spirit. Wakirudi hivi kwenye fahamu zao, huyu anaanza kusema niliona hiki, niliona hiki, niliona hiki, niliona hiki. Huyo mama, huo mtembeo ni kama ulikuwa hujawahi kutokea. Sasa alikuwepo mhubiri mmoja anaitwa Alexander John Dowie. Alimpinga sana huyu mama. Akanamkemea. Anambia, unafanyaje huduma? Unaombeaje hivyo? Unafanyaje hivyo? Akaanza kusema huyu ni mapepo. Na sababu kubwa Alexander Dowie aliyoisema akiwa madhabahuni, alisema kwa sababu ni mwanamke, hawezi kuombea watu, ikatokea hiyo ni roho ya Yezebel. Kwa unaona alichokuwa anapinga, hakuwa anapinga actual operation ya huduma, alikuwa anapinga jinsia inayofanya huduma. Alikuwepo mama mmoja ameanza kanisa inaitwa Four Square Gospel Church. Mshawahi kusikia hilo kanisa? Dada mmoja alikuwa amechangamka sana. Namsahau jina lake. Aimee Semple McPherson. Aimee Semple McPherson. Naye ni sasa huyu ndo alileta namna nyingine ya kufanya uinjilisti. Kwa sababu siku moja ameingia kanisani anahubiri haoni watu. Anahubiri haoni watu. Akatoka na kiti. Prrr, akakimbia paka barabarani. Anasema tu nifuateni. Akasimama juu ya kiti kama barabarani pale, akaanza kuongea. Ni ajabu kumuona mwanamke anaongea mbele ya watu zama hizo. Huyu mwanamke ana ujasiri gani? Watu wakawa wanakusanyika, labda ni kichaa. Wakakusanyika. Walivyojaa wengi, akashuka kwenye kiti akasema follow me! Akakimbia hadi kanisani, kanisa likajaa. Sasa pointi ya kwanza, akaanza akaendelea na mafundisho ya waongofu wapya, akawabatiza. Hako mwanamke wa ajabu kabisa, Aimee Semple McPherson. Sasa hawa ni wanawake ambao wametembea na mtembeo wa ajabu ajabu. Walikuwa wanamkosoa Amy namna alivyokuwa anaweka nywele. Sasa ukiona picha za namna alivyokuwa anaweka nywele, sasa mbona za heshima kabisa huyu. Kwa hiyo nikwambie kuna watu watakuja kukosoa unavyoweka nywele, sijui kuna mijadala, sijui usipake wanja, usipake lipstick. Some nonsense. Vitu vya hovyo kabisa. Mtu asikuzuie eti umetia wanja wako vizuri. Mungu hana allergy, wewe tia wanja wako alafu Bwana asifiwe kabisa. Wewe unafikiri wewe ukiweka wanja Yesu anakwazika? Ni wahuni tu fulani ndio wanakwazika. Wewe tia wanja wako alafu mtumikie Bwana Yesu. Mnanisikia vizuri? Mnanielewa? Yeah. Yeah. Alikuwepo mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. At least yo mnaweza mkawa mnamfahamu. Yeah. Wale ambao wanafahamu Benny Hinn walau amelelewa na Kathryn Kuhlman. Huyu ni mama ambaye alikuwa na mtembeo healing wa ajabu ajabu. Hawa ni wamama wamekutana na opposition, lakini matokeo yao hayakanushiki. Matokeo yao hayakanushiki. Kile walichokibeba hakikanushiki. Nisikilize.
Huhitaji kufanya harakati yoyote. Kama umebeba utumishi, umebeba. Just express it. Huhitaji hata kupingana na yeyote. Kipindi cha nyuma nilifundisha somo, sijui nilihitaji, nikawa na unveil kuna wanawake ambao katikati ya tamaduni wakatokeza. Kwa mfano, kuna mwanamama kwenye Biblia anaitwa Priscilla. Ni sehemu moja tu inasomeka hivi, Akila na Priscilla. Sehemu moja kwenye Matendo ya Mitume. Sehemu zingine zote zinasomeka Priscilla na Akila. Nikwambie hata sasa ni ngumu kukuta tangazo limeandikwa Frida na James. Sikiliza vizuri. Unajua saa nyingine you can take for granted haya maandiko. Kwenye maandiko hayo hayo, kwenye utamaduni ambao, nisikilize, sio mwanamke atajwi, hahesabiwi. Achana na kutaja. Alilisha watu 5,000 wanaume, wanawake hawajahesabiwa. Kwenye utamaduni ambao mwanamke hahesabiwi, Priscilla alihesabiwa. Sio tu alihesabiwa, Priscilla alitokeza. Sio alitokeza, alitokeza hadi kabla ya mume wake. Wao walikuwa wanapigania, hey, niandikeni bwana jina langu, mi bwana liandike. No, kuna matokeo inabidi wa kuandike kwanza kabla ya husband. Mnanisikia binti zangu? Kama kuna kitu umebeba, hata wabane vipi, lazima utokeze. Mnanisikia? Mnanielewa? Kama umebeba huduma itatokeza tu. Kwenye utamaduni ambao wanawake hawatajwi tajwi, lakini Paulo anasema Timotheo wa pili 1 mstari wa 5, nikikumbuka imani iliyo ndani yako isiyo na unafiki, anamwambia Timotheo, ambayo kwanza ilikuwa ndani ya bibi yako, sio ndani ya babu, halafu ikaenda ndani ya mama yako Eunike, ndani ya mama, sio ya baba. Na sadiki hiyo imani unayo. Hao wanatajwa ni wamama wawili. Walikuwa wanafanya kazi gani? Wanalea tu nyumbani. Wanalea tu nyumbani. Wanamfundisha mtoto tu pale, wanamfundisha kafate maji. Yaani kuna namna unalea mpaka unatajwa. Binti zangu mnanisikia? Kama kitu umebeba, just express it. Huhitaji kujitetea. Huhitaji kupigana na yeyote. Kwa hiyo usiwe mjinga wa kiroho. Usianze kupigana sijui na nani na nani. Express what you carry. Elezea ulichokibeba, kitaonekana. Unaona mke wangu hapa? Unaona kazi ambayo anafanya? Haifanani kabisa na huduma ambayo mimi nafanya. Unaona? Inatokea. Yaani huwezi kuificha. Yaani huwezi kuificha. Inaonekana kama umebeba huduma, usiambie wewe ni mwanamke. Wewe sijui ni mwanamke wa namna gani. No, express it, itatokeza na itaanza kuandikwa. Hallelujah. Mambo mawili ya mwisho kwa haraka. Inuka kutoka kwenye uhitaji uliopitiliza kuhusu ndoa na familia. Uhitaji uliopitiliza, na nachozungumzia ni kuwa desperate. Kuwa desperate. Kuna tofauti kati ya kuhitaji na kuwa desperate. Kuwa desperate ni kama ayala atamanivyo maji ya mto. Ya, ndio neno linalotumika. Ayala yuko desperate. Yaani kwamba nikikosa maji I die. Ni mimi ambaye ninawaombea mpate waume wazuri. Ni mimi ambaye nawafundishia waume zenu vile vile kwenye kambi. Hivi hamjajua wale wanaume nawapeleka boot camp na warudisha hivi. Wewe nawaandalia waume zenu. Na kuna wengine hapa mnawachumba tayari kutokea, msema amen. Wote sema amen ili msimjue ni nani. Semeni wote amen. Yeah. Yeah. Na nyie ambao nimewachongea waume zenu mnatakiwa mkae na mimi vizuri. Amen. So ni mimi ambaye ninawaombea mpate waume. Ni mimi ambaye ninawafundisha waume zenu. Ni mimi ambaye nitawafundisha kwenye maandalizi ya kwenye ndoa. Kwa hiyo mkiambiwa mdau wa kwanza wa ndoa zenu, mimi ni mdau. Ningetamani muolewe. Lakini sitaki muwe desperate. Mimi ambaye nawaombea vile vile nawasaidia, sitaki muwe desperate. Mnakumbuka niliwafundisha, sasa nitasema hapa mbele ya wanaume. Niliwafundisha siri moja kuhusu wanaume. Kwamba wanaume wanaweza kuwa wasanii.
Mnakumbuka ile shule? The dark side of men. Hata wao hawajui dark side yao, ila nienda nikawachafulia kuliko wanawake. The dark side of men. Hivi unajua wanaume wanaweza kumwambia mimi nilifiwa na mke wake. Akirudi jioni anampelekea kabisa zawadi ya matunda. Ila anakuambia mimi miaka 4. Alafu wanaume wako gifted kuhurumisha. Mwanaume anaweza akakutengenezea igizo. Si niwaambia wanaume wanajua kuigiza. Anaweza akakuundia igizo mpaka ukaanza kumbembeleza, pole, njoo ukalale kwangu, njoo. Usio ukang'atwa huko mbali. Yaani wewe tena unamhurumia, unamlipia na nauli, unampeleka kwako. Huku moyoni hasa pumbavu kabisa. Yaani moyoni anakuona ni mjinga. Ukiwa desperate, wanaume watakufanya kitu mbaya sana. Kuna wanaume wanasemaga, mimi na mke wangu tuko kwenye process ya talaka. Wako radhi kufanya hivyo. Ndio tunamalizia, niongea na mwanasheria wangu. Tena anaweza akapiga kabisa simu, anampigia tatu. Trrr, inaita. Mwanasheria wangu. Sasa tatu mwenyewe hajui. Niambie. Naendeleaje bwana? Safi. Niona tu nikucheki mwanasheria wangu. Afu anakata. Lengo ni kumuonyesha huyu hapa mwanamke kwamba kumbe ana mwanasheria wake, ana process hadi talaka. Tayari dada unaanza kufungua nani blouse. Umeenda na maji. Na niliwaambia binti zangu, nisikilizeni, mimi naongea, mimi ni mwanaume. Na nilianza kwa introduction ya kwamba kwa nini wanaume wote ni wakali kwa dada zao na binti zao. Kwa sababu wanajua upande wao mwingine. Wanajijua. Mwanaume yeyote yani kaka yako akikuona umeanza kuongea na wanaume anakuwa mkali. Kwa nini? Anajua unachoambiwa kwa sababu na yeye anawaambia wengine. Anajua usanii unaofanya. Kwa sababu nini muuni anafanya kule kuna usanii. Yaani anajua upande wake mbovu wa giza ukoje. Kwa anakucheki anajua dogo hapa kapigwa igizo hapa. Ukiwa desperate, na wanaume wanajua kupambanua kwamba ni desperate. Anaweza akakuchukua, anakupeleka kabisa kwenye apartment. Alafu kachukua na picha yako na yake kaziweka. Kama karibu mami nyumbani hapo, jisikie kwako. Mama mjengo. Karibia wiki. Unaacha na nguo zako, anakupeleka kazini, anakurudisha, anakupeleka kazini wiki. Sasa na safari ya kikazi. Next week nimepokea simu ya boss Johannesburg. Mwezi. Nashangaa patikani tena kwenye simu. Ile wiki tayari, yani ikasha maliza alichokuwa anahitaji. Na unashangaa pale unaenda kwako unakuta watu wengine wanaishi. Hey, mimi mama mjengo nimekuja. Mnanisikia vizuri? Usiwe desperate. Usiwe bila ndoa. Nisikilize binti yangu. Yaani hivyo ulivyo bila ndoa sio mlemavu. Sawa? Yaani ile kuwa single sio ulemavu. Kwa hiyo kwanza enjoy your singleness. Na tena enjoy it. Huku unakokuja hakuna likizo. Huku kwenye ndoa kuna wakati labda utakuwa na hamu ukae mwenyewe, ndio haipo. Huku unauza uhuru. Ndio maana huku ni kwa wakomavu. Biblia inasema kwa sababu hiyo mwanamume sio mvulana. Huku ni kwa wanaume na wanawake, sio wavulana wasichana. Kwa don't be desperate. Usionekane yani unahemea ndoa, unaenda kufua majinzi. Nini unatafuta ndoa? Wakimuiba. Mwanaume wa kuibwa. Ndio nataka akoe mwanaume. Nitafanyeje sasa? Unaenda unafua majinsi, unaenda unapika, unasema unapika na samaki wa wiki nzima, unaweka kwenye friji, unapika nyama za wiki nzima, unaweka kwenye friji. Baba utakuwa tunapakua, unaweka kwenye nini? Utakuwa na microwave. Unamwandalia, unampikia, unanyosha na nguo, unafagia ya wiki nzima, una deki ya wiki nzima. You are too desperate. Ya kwamba nisipofanya hivyo kuna mwanamke mwingine ataenda kumfagilia. Kama ni mwanaume ambaye anaweza akanunuliwa kwa pishi la samaki, He's not fit for you. He's just a stupid boy. Ni mwanaume mjinga kabisa. Ni mvulana mjinga. Hafai kuwa binti yangu. Mnanisikia? Usianze kuwa na njaa na ndoa. Na wengine ndio mnaanza kujifunza na tendo la ndoa huko. Unaenda unaanza kubinuka masarakasi huko. Utavunja kiuno binti yangu. Ni nini? Watamuiba dunia sasa hivi. Watamuiba. Yeah, kuna vitu mnaambiwa huko. Usipofanya hivi, ataenda kwa wengine wataenda. Acha aende. Kama ni mjinga kiasi hicho acha aende. Sio mume wa kiwango chako. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo usiwe desperate. Ukiwa desperate utamwasi Mungu. Alafu nikwambie walio desperate vile vile utafanya utakachofanya, utajifunza. Unasikia ile utani wanasema mtandaoni, huyu ni kijana wa Kisukuma. Nilijifunza hadi salamu ya Kisukuma, lakini wapi? Utajifunza hadi Kisukuma, utafua majinzi, utapika kila pishi, utabinuka kila unachobinuka, lakini wapi? Don't be desperate. Yaani mambo ya Mungu hayakutoi roho namna hiyo. Mambo ya Mungu sio kama tunatesana. Mimi kumuoa Frida wangu huyu sio kwamba nilikuwa namfanyia hisani, kwa hiyo yani afanye vitu fulani hivi ili nisitoroke. No, sio kwamba namfanyia hisani. Utapata mwanaume ambaye anakuheshimu, atakuheshimu, na sio kwamba anakuonyesha kama anakupendelea. Kwa hiyo lazima sasa ujipendekeze, yani uvunjike moyo, uvunjike roho, uvunjike miguu. No. Mabinti zangu mnanisikia? Nao wanaume wapo. Tatizo kale ka shule niliwafundisha kuitambua dhahabu katikati ya mchanga. Ndio ka shule ukikazingatia sasa. Waoaji mara nyingi they don't look like it. Ndio hiyo password iko tu hapo. Na mabinti karibia wote naonaga wengi hawajui. Yaani hata hapa church mimi naweza kwambia chap, yule kijana akikufuata kubali haraka. Yaani I can point to you. Huyu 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 huyu. Sasa msije mkanifuata baadaye. Huyu huyu huyu. Hizi ni husband material. Chukua chap. Nyinyi ni mashahidi. Pastor Ashbat najua yuko ofisini. Mnakumbuka miaka miwili iliyopita Pastor Ashbat alikuwaje? Si ndio? Ya, na wengine hata asingekuwa na mvuto, unamuonaona anashinda na malapa yake. Unaona sasa hivi ameoa, kitambi kinakaa nini? Anaweka shati linakaa linatulia. Yeye anapenda mke wake. Mimi mwenyewe wakati nampata huyu kigoli, nilikuwa sijui kuvaa mkanda. Mimi mkanda wa kwanza ambao nimevaa kwenye suruali alinipa mke wangu zawadi. Mkanda. Nilikuwa mimi nachukua kamba za viatu nafunga nini. Nisikize, mimi ni watu ambao walikuwa na kiburi sana na akili. Mimi najua na akili. Hiyo I know. Yaani ukija eti naona una akili, nasema hilo najua. Toa unabii mwingine. Ni wale watu ambao they are very proud. Mimi nilikuwa najua I'm so gifted. Kwa hiyo sijali, unaweza ukanisema vibaya ninavyovaa, ninavyofanyaje, lakini inapokuja mambo ya kuonyesha akili, wote mtapanga foleni. So I was so proud. Kwa hiyo mimi naweza nikatokeza nimevaa malapa. Njoo tuongee mambo. Nikija kuongea nasema what? Sasa mimi nimefundishwa hata kufanya matching ya vitu. Nimefundishwa na mrembo. Perfume nimefundishwa na mdada. Nilikuwa ni dhahabu, ila sasa ndio imefunikwa funikwa kwenye mchanga. Kiasi kwamba hujui mchanga na dhahabu ni kama yanafanana. Sasa dada akaichukua dhahabu yake akaiosha, akaiweka vizuri. Leo niko hapa. Wengine ndio prayer point. Nipe mme kama baba. Hallelujah. Hata tumalizie jambo la saba. Inuka kutoka kwenye historia. Sasa nitatumia neno kidogo academic. Na backslash au mambo yaliyopita. Inuka kutoka kwenye historia alafu na alafu naweka mkwaju, yes. Mkwaju au mambo yaliyopita. Kwa nini natumia hilo neno? Ni inamaanisha inuka kutoka kwenye historia na mambo yaliyopita, au inuka kutoka kwenye historia au mambo yaliyopita. Kwa hiyo na au zinaweza kutumika pamoja. Mbona kwenye na mkwaju hujaweka au, wewe unaiandika? Yeah. Inuka kutoka kwenye historia na mkwaju au mambo yaliyopita.
Unaweza ukazitumia yote vile. Na hapa nataka binti zangu kuonyesha ya kwamba yes, namna hiyo. Na nataka kuonyesha kwamba kuna historia. Umetokea ukoo fulani, umetokea kabila fulani, umetokea familia fulani, labda nawe una historia fulani, na wengi huwa wanakuwa wameshikwa na historia zao, wameshikwa na mambo yaliyopita. Unaona yule mwanamke Msamaria ambaye ana historia ya kuwa na kuna wanaume watano na kuna mmoja kamwacha nyumbani, lakini muda ulipofika aliinuka, hata sikumbuke, of course ilibidi ainuke. Ndio, kuna mwanaume nimeacha nyumbani, vyovyote itakavyokuwa, lakini naenda kwanza kushuhudia, akaanza kushuhudia, akaanza kushuhudia, akaanza kushuhudia, akaanza kushuhudia. Unaona Rahab, mama Rahab, yani hadi kwenye Waebrania pale yuko Ibrahim, yuko nani? Rahab yule kahaba. Anatokea background fulani hivi, lakini moment ilivyo show up hakusema mimi ni kahaba. Sasa wengine moment huwa zinakuwa zimeiva, ila historia yako inakuvuta hivi shati. Kumbuka ni nani? Kumbuka ni nani? Unashindwa kwenda kwenye mlango ambao Mungu anakupa. Na wanawake wengi ndio wahanga wa mambo yaliyopita kuliko wanaume. Yaani mwanamke na mwanaume ambao wameshiriki jambo hilo hilo moja, mwanaume anaweza akaenda mbele haraka, wakati mwanamke bado anaugulia. Na kwenye tamaduni sasa unaona mwanaume anaonekana ni shujaa, anasherehekewa, anaenda labda mlikuwa wameoana huko nini, huyu mwanamke anaona ni aibu, ni fedheha, ni mbaya, ni waovyo. Huyu muuni mwingine ameenda hadi ameoa kabisa, anaendelea na lina furaha. Unaona huyu mwanamke bado ana struggle, ana struggle, ana struggle. Saa nyingine kuna backgrounds ambazo tumetokea. Inawezekana umetokea familia imeachana. So unakuta hiyo inakutafuna. Mara nyingi na watafunaga watoto wa kike kuliko wa kiume. Mara nyingi huwa ni hivyo. Angalia familia ambazo wazazi hawako vizuri. Unaona mabinti ndio wanajiapiza, mimi sitaolewa. Wakaka wala. Na wewe unaweza kusikia sasa mimi nitaoa wawili kabisa. Huoni hata inamhangaisha. No, haya ni maisha yao, haya ni maisha yangu. Lakini unaona binti bado anajiona sehemu ya maisha ya wazazi wake. Kuna namna fulani umetokea huko. Bado unajihusianisha, bado unashikiliwa na hivyo. Nataka ujifunze kujua kujikungunta kutokea hapo. Ndio maana Yesu alivyomwangalia yule mwanamke akamwambia, well, nami nimekusamehe, nenda, hata mimi sikuhukumu, wala usitende dhambi tena. Yesu hakuzungumzia ulitenda na nani? Ulitendea wapi? Yesu alikuwa anaangalia kesho. Mungu aliyaweka macho yako mbele kwa sababu ndiko unakotakiwa kwenda. Kama Mungu angekusudia tu tunaenda nyuma, macho yangewekwa nyuma. Mnanisikia vizuri? Macho yako wapi? Kwa sababu ndio unatakiwa kwenda mbele. Kwa hiyo nenda mbele, usishikwe na mambo yaliyopita, usishikwe na mambo ya kale, usishikwe na historia. Wengine wana historia yako au historia ya wazazi wako au kuna kitu fulani umesimulia. Kwa hiyo unakuta yani umejifinyilia tu hapo, umeshikwa hapo. Na nyingine historia zingine ndio kuna vitu ulifanya, lakini kuna vitu ulifanyiwa. Nimekaa mara kadhaa na binti zangu, mke wangu anafahamu. Tumekaa na mabinti ambao unakuta mwingine akiwa na umri mdogo aliingiliwa. Sasa kuna kaka amekupenda na amekubali na amezungumza na is okay, lakini eti wewe ndio inakutafuna. No. Lazima ukubali kuvuka hapo. Lazima ukubali kuvuka hapo, sababu maisha yako mbele yetu. Baba Bishop Kiara huwa anafundishaga, kuna somo anafundisha, kuna watu ambao ni wahanga wa matukio. Nakumbuka habari ya Martha na Mariam walivyofiwa na Lazaro. Lazaro alikuwa ni mdogo wao wa kiume. Sawa. Mmoja sasa naweza nisikumbuke vizuri kati ya Martha au Mariam, nani alikuwa wa kwanza kwenda kumpokea Bwana Yesu? Alienda akampokea, na alienda akampokea. Dada mkubwa alikuwa amekaa ndani. Alivyofuatwa na mdogo wake akaambiwa mwalimu amekuja. Biblia inasema akanyanyuka. Alivyonyanyuka ile wakati anaondoka, inasema hivi, na Wayahudi waliokuwa naye Wakamfuata ili waone kama anaenda kaburini kulia au kuomboleza. Wote ni wafiwa. Lazaro ni mtu, yani ana maana moja kwao, ni kaka yao, mdogo wao wa kiume. Mmoja wakati anainuka hamna aliyemfuata. Wanajua kabisa huyu anaenda hata kula. Ila huyu alivyonyanyuka hakuwaza anaenda kujisaidia, hakuwaza anaenda kula, hakuwaza anaenda kuona mwalimu, alijua anaenda kaburini kuomboleza. Msiba umetokea siku moja, mtu ana hadhi moja kwenu, lakini mmoja mpaka amezungukwa na watu. Mmoja anakimbia zake. Mmoja ni mhanga, mmoja ni mfiwa. Mnanisikia? Sasa uhanga huo una tabia, inabadilisha hadi tabia yako, inabadilisha muonekano wako. Kuna wakati unashangaa tu umekuwa mkali. Ukijisikia kuna ukali fulani unako, ni uhanga. Kuna ukali fulani ni kwa sababu ya uhanga. Kuna wengine kuna tabia, kuna watu hawapendi kwa sababu ya uhanga. Kuna ambao wanachukia wanaume kwa sababu ya uhanga wa baba zao. You have to go over that. Kwa sababu kuna mwanaume utakuja kuishi naye na kuna wanaume utawazaa. Kuna wengine wanachukia ndoa kwa sababu ya ndoa za wazazi wao. Kuna past fulani. Sasa ni mhanga bado unang'ang'ana hapo. Lazima uinuke, lazima uvuke hapo. Kuna wengine hadi miili baada ya kufiwa unaona anakuwa na kibiongo. Serious. Kuna watu baada ya kufiwa ndio unaona ndio anakuwa hivi hivi. Nini? Kuna wakati alilia akawa na ile pozi. Kuna wakati mmoja, wakati fulani sitataja ni lini, mmoja kule ofisini nikamwambia, wewe ni mtu wa kiroho sana, ila aka kapozi sikapendi. Mimi kama mchungaji wenu napenda kuambia, aka pozi kako, yani kuna namna amekaa hivi, yani mkiwa mnaongea na nao mikono, alafu anasema kila kitu sijui, alafu unajisikia tu anavyoongea. Wewe ni mhanga, you have to fight that. Sasa ni mwaka wa pili, kaka nani? Kaka Dickson. Aliniacha. Aliniacha. Umeshaachwa, achika sasa. Ni wanaume. Basi tu. Yaani sasa unakuwa hivi, unakuwa unatembea hivi, unakuwa kama Wasukuma, wanasema hii mama. Najua kila saa natolea mfano wa Wasukuma kwa sababu mimi natokea kwenye hilo kabila. Wako tu hivi, mama. Unaanza hadi kuna shape ya mwili inaanza kutengenezeka. Kuna watu wanapauka. Sababu kuna tukio limekutokea, basi unapauka hadi unaanza kuchanganya kanda mbili, unavaa njano na nyekundu, tunadhani Simba na Yanga. Ni nini? Hata nguo unaanza kuvaa manguo fulani, wewe ni binti, unasikia wewe ni binti, unaanza kuvaa ile usinipite mokozi, unajua ma usinipite, sasa kuvaa usinipite mokozi fulani, lingu, yani umekuwa kama mbibi fulani hivi, kama umekuja kwenye mkesha wa maombi, ndani unaanza kuvaa jeans alafu unavaa na linguo na limkoti. Unakuwa kama kibibi fulani, unauza miaka mingapi? 23. Ni nini? Niliachwa. Niliachwa. Tafanyeje sasa? Nini? Dada, ulishaachwa. Achika. Macho yako yako mbele. Nenda mbele. Na Mungu alimwambiaje Yoshua wakati amletea taarifa ya msiba? Musa mtumishi wangu amekufa. Haya, ondoka. Yaani alivyomletea taarifa ya msiba, hakumwambia Musa amekufa, pole. Yaani haraka sasa, safari iko mbele. Musa amekufa, mission haijaisha. Dickson amekuacha, lakini si wengine hatujakuacha. Mimi pastor wako nipo. Tuendelee sasa, tuchangamke. Mbona kama na mimi nimekuacha bwana? Mimi sijakuacha, si ndio Eunice? Mimi huwa nawaacha. Pastor wenu yupo. Wala una mimi wa kuchangamka naye. Una mama hapa mzuri, njoo uchangamke naye. Dickson ameshaondoka, ameondoka. Njoo tuchangamke. Wengine mnaongea swala za kuhurumisha. Haisaidii chochote, ameshaondoka. Changamka, acha kuwa mhanga. Inuka kutoka kwenye mambo yaliyopita. Inuka kutoka kwenye historia. Let bygones go. Acha yaliyopita yapite. Amen.
Sikia injini ya kuhubiri imewaka. Sasa shawaka hapa. Unaweza mkajikuta saa ngapi mko hapa. Bwana Yesu tunakushukuru. Yesu tunakupenda. Wewe ni Mungu mzuri sana. Ulivyosimama mbele za yule binti, haukuhitaji maelezo, ulimwambia tu Talitha kum, binti inuka. Na mabinti mbalimbali wamekusanyika hapa kutokea sehemu mbalimbali. Ni jambo moja tu. Tuna masimulizi mengi sana. Talitha kum, wainuke kutokea kwenye mambo mbalimbali, kutokea kwenye historia, kutokea kwenye tafsiri potofu, kutokea kwenye harakati za umahuru, kutokea kwenye tamaduni. Wainuke kote huko. Na ninajua neno lako limebeba huo uwezo. Sante kwa kuwa watainuka kwa ujasiri. Sante kwa kuwa watainuka kwa ujasiri. Utukufu ni wako na heshima, katika jina la Yesu. Amen. Binti zangu, Mungu awabariki sana. Na ninajua mnainuka, si ndio? Najua mnainuka. Usikae tena hapo. Amen. Kuna mabinti wanaoinuka. Kuna mabinti wanaoinuka. Kuna mabinti wanaoinuka. Ninyi ni warembo, ni wazuri vile mlivyo. Na unajua kwa nini mimi nawaambia? Mimi sina nia mbaya. Sawa, ukisikia kutokea kwangu umesikia sehemu salama. Sawa. Kwa hiyo kama kuna kaka kimoja huko kilikuambia wewe sio mzuri nini na nini, ni kiongo kitapeli. Ambia baba yangu, mchungaji wangu ameniambia mimi ni mzuri hivi nilivyo. Na ninamaanisha wengine wanasema, kwa hiyo mchungaji unamaanisha na wewe. Yaani wote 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 niangalieni hivi, namaanisha wewe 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 wewe. Mwambie na wewe hapo ageuke. Na wewe. Wote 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 mpaka kina Butogwa kule, wote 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 hapa. Wote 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 hapa, wote wazuri. Yule pale mbona ameinamisha kichwa? Na wewe ni mzuri. Na wewe usigeuke hivi. Na wewe wote. Nataka ni uangalie hivi na kuambia kutokea kwenye macho. We, Sam. Ila naye Sam naye ni mzuri. Wote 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 wote. Mbona kina Jackie kule wageuki? Wote nyinyi ni wazuri, warembo. Nani huyo ame Wewe unashika tu ila naye ni mzuri, naye ni mzuri. Angalia. Na wewe ni mzuri. Sasa nataka msikie.